Karibu sana.
Yeah, asante sana.
Sasa pasina kupoteza wakati, unajua tunasema kwamba tabia ndo zinatengeneza sifa ya mtu, kwamba tabia ulizonazo ndo zitafanya tukuite wewe ni mtu wa namna gani, kwamba yeye bwana yule ni mchapakazi kwa sababu ana tabia fulani, yule bwana ni mvivu kwa sababu ana tabia fulani, yule bwana yule ni bora kwelikweli kuliko fulani kwa sababu ana tabia fulani.
Ndio.
Fulani.
Sasa siku zote tunapozungumza na wewe, sisi huwa tunaangalia upande wa masuala ya taaluma huku, tunawaangalia wanafunzi au tutawaangalia walimu au tutaangalia mazingira. Tunaposema inapokuja sifa kwamba huyu ni mwanafunzi bora, kafanya vizuri kwenye masomo yake, labda pengine apotoka matokeo ya darasa 7, darasa la 4, kidato cha pili, kidato cha 4 mpaka cha
Cha nne.
Ndio.
6. Kunakuwa na wale ambao wamefanya vizuri na wanaitwa wanafunzi bora.
Bora.
Sasa hawa wanafunzi ambao wana sifa, wanakuja kwa sifa ya kuitwa wanafunzi bora, tabia zao huwa ni zipi?
Ni zipi?
Yeah, mimi ni shukuru sana kwa mada iliyoko mbele yetu. Labda kabla sijaendelea nijitambulishe kwa wasikilizaji wetu ambao wanatupata kutusikiliza kwa mara ya kwanza.
Naam.
Yeah, ninaitwa ndugu Robert Rwezaura, ni mwalimu na mkurugenzi wa shule huria ya Brothers Academy, shule ambayo imejipatia umaarufu sana hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Academy. Naam.
Shule ambayo tunajishughulisha na ufundishaji wa wanafunzi ambao wanarudia mitihani ya kidato cha nne, wanafunzi wanaorudia mitihani yao kidato cha sita, lakini wanafunzi wale ambao hawajawahi kusoma sekondari kabisa, walioishia darasa la saba, kwa maana ya wanafunzi wanaotaka kusoma sekondari kwa muda mfupi, kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka cha nne kupitia ndani ya miaka miwili, ambapo mwaka mmoja anafanya form 2, mtihani wetu wa qualifying test, then mwaka wa pili anafanya mtihani wa kidato cha nne, anafanya kama mtahiniwa wa kujitegemea.
Ndio.
Lakini pia anapofaulu anaenda kidato cha sita kwa maana ya 5 na 6 ndani ya mwaka mmoja, then anaingia chuo kikuu. Sasa na sasa hivi tumeanzisha pia kuwahudumia vijana hawa waliofeli form 2 na hawa waliofeli darasa la saba.
Ndio.
Nia ni kuweza kuwapa fursa nyingine kuendelea na masomo na hatimaye kumaliza sasa na wenzao au kabla ya wenzao, na waweze kufanikisha ndoto za maisha yao. Sasa tunapokuja kwenye hiyo dhana ya mwanafunzi bora, tabia zake ni za aina gani?
Naam.
Nadhani ni mwendelezo. Tuliwahi kuongea hii mada ila tukuimalizia. Sasa tuendelee tu kwa ajili ya wasikilizaji wenzetu, labda kwa wale ambao hawakutusikiliza kwa mara ya kwanza, ni kwamba mwanafunzi bora tabia zake ni zipi? Maanake zile tabia zake za mwanafunzi bora itakuwa ni kinyume au ni tofauti na mwanafunzi asiyekuwa bora.
Bora.
Maanake aliye bora tabia zake zipo.
Sawa sawa.
Kama huna hizo tabia za mwanafunzi bora, maanake una tabia za upande mwingine wa pili ambazo ni mwanafunzi asiyekuwa bora, sio?
Bora.
Sawa sawa.
Ndio.
Yes. Sasa mwanafunzi bora tunasema lazima kwanza tuelewe mwanafunzi mtu aina gani. Mwanafunzi ni mtu ambaye anasoma, sio? Ndio
Ndio.
Ndio.
definition ya kawaida kwamba anasoma level fulani au syllabus fulani ya masomo ili anapomaliza aweze kuwa awarded na certificate fulani inayo determine kwamba yeye amemaliza elimu ya level fulani.
Yeah.
Tutapata mwanafunzi aliyemaliza darasa la saba, aliyemaliza form 4, aliyemaliza form 6, aliyemaliza chuo, aliyemaliza level ya masters degrees ya nani, masters, PhD na kadhalika.
Chuo. PhD.
Sasa tunapoongelea hizi hasa level za sekondari hizi za form 1 mpaka form 4 mpaka form 6, mwanafunzi bora lazima awe na determination. Awe na dhana kwamba mimi ninataka nini. Yaani lazima uwe na kwamba uwe na matarajio yako kwamba mimi nasoma. Huwezi ukasema kwamba mimi ili uweze kusoma na kufaulu lazima uwe umesema mimi nataka kuwa nani.
Nani?
Yes, mfano hapo unapokuwa unatangaza wewe, lazima awepo mtu mmoja anatamani kumsikiliza mtangazaji fulani, nataka kuwa kama fulani. Lazima unapoona rubani kwamba nataka niwe rubani kama fulani, nataka niwe mwanasiasa, nataka niwe mwanasheria, nataka niwe engineer, nataka niwe daktari. Sasa kitendo cha kutamani kuwa fulani ndipo unapoanza kutafuta njia ya kufikia. Hauwezi kuanza njia bila kujua njia inaelekea wapi. Hata unapoamua kwenda Ubungo kutafuta basi la wapi, lazima ujue kwamba naenda wapi ndio ujue basi la kwenda nifike Ubungo kwanza.
Nifike Ubungo.
Kwa hiyo namba moja ni kuwa na malengo kwamba mimi nataka mwisho wa wakati, mwisho wa maisha yangu, hatima maisha yangu, mwisho wa wakati yawe hivi.
Sawa sawa.
Sasa ukishakuwa ushaweka malengo, then unaweka bidii ya kitu nachokitafuta. Sio kama naelewa.
Ndio.
Lakini pia unapokuwa umeweka malengo, umeweka bidii kwamba mimi ni mwanafunzi, lazima niseme nakuwa fulani. Ninapotaka kuwa fulani natakiwa ni some masomo ya aina fulani.
Fulani.
Kama unataka kuwa engineer, tunatarajia kuona mtu ukiwa na bidii kwenye masomo yote, especially kwenye masomo ya sayansi, si ndio?
Ya sayansi. Ndio.
Unataka kuwa daktari, lazima uwe na masomo ya physics na chemistry na biology na hesabu na mengineyo.
Ndio.
Unataka kuwa mwanasheria, lazima usome mengineyo yote hayo, lakini uwe ni mzuri sana kwenye Kiingereza, kwenye Kiswahili, kwenye history, kwenye geography na masomo mengineyo. Unataka kuwa mhasibu, tunataraji kuona kwamba ukikomaa na masomo ya hesabu, ya bookkeeping, ya commerce, ya accounting, ya economics, sio?
Ndio.
Ndio.
Unataka kuwa chochote kile, lazima ujue okay, kama nataka kuwa fulani, lazima ni mtu anayepaswa kusoma masomo fulani.
Fulani.
Hivyo ni vitu vya kuzingatia. Lakini kingine, ili ufanikiwe, lazima uwe ni mtu mwenye roho ya ushindani. Roho ya ushindani. Unajua watu wengi hatufikii malengo kwa sababu hatuko tayari kushindana.
Ndio.
Unajua jambo lote la mafanikio lazima uhaso, lazima ufight. Na kwenye biashara ndio maana unaweza kufika pale Kariakoo, kila mtu anafanya biashara. Lakini biashara unayoifanya kuna jirani yako anaifanya, kuna mwingine anaifanya, kuna mwingine anaifanya. Yaani uwepo wa wafanyabiashara wenzako haipaswi kufanya wewe usifanye biashara au usidelay.
Ndio.
Kwa hiyo au delay. Kwa hiyo kinachoweza kufanya fanya vizuri ni kukubali kwamba hawa watu ni wafanyabiashara wenzangu, wanafanya nini, kwa nini wanafanikiwa, wanafanikiwaje, mimi nifanye nini nifanikie kama wao au zaidi ya wao. Kwa hiyo roho ya mtu, tabia ya mtu anayepaswa kufaulu ni anapaswa kuwa na tabia za ushindani. Akubali kushindana, aseme kwa nini isiwe mimi, kwa nini fulani aweze, kwa nini nisiweze mimi.
Mimi nisiweze.
Na ndio maana baadhi ya shule zinapokuwa zinaweka grading system na position na kila mwanafunzi, wakati mwingine kuna baadhi ya shule zinakataa, utaratibu mwingine unagoma, lakini ili na wafanya wanafunzi iwape hali ya ushindani, iwape hali ya ushindani kwamba fulani kafanya vizuri, kwa nini siwe mimi?
Kwa hiyo atajua kabisa mimi nimeshindwa, yule ameweza.
Kwa nini siwe mimi pia? Lakini kingine, lazima uwe na tabia ya kushirikiana. Usomaji ni zaidi ya kumsikiliza mwalimu. Kusoma lazima uwe na zaidi ya kumsikiliza nani? Mwalimu.
Mwalimu.
Mwalimu atakufundisha ndio, utakuwa na mazingira, utakuwa na vitabu, lakini lazima uwe tayari kushare na wenzako kile ulichofundishwa, kile ulichoelewa, kwa maana ya mijadala. Kwenye mijadala tuliosoma vyuo, unaweza kuingia darasani kumsikiliza profesa au dokta ukatoka empty, yani hujamuelewa kabisa, na ameongea kwa muda mrefu, na lakini alipotoka kama hujaelewa vile, sio?
Mweupe, yeah.
Lakini baadaye ukikaa ukarevise, ukakaa na wenzio, mkajadili, mkafanya discussion, kuna kitu kinaingia kuliko sio kuliko mwalimu, yani kunaingia ambacho wakati mwalimu yumo darasani akikuingia, au kama kiliingia uende ukuja kielewa vizuri.
Kuliko hata mwalimu alivyoelezea.
Sasa kwenye discussion inakufanya uongeze ile knowledge na kujiamini. Kwa tabia za mwanafunzi bora lazima awe tayari kushirikiana na wenzake.
Wenzake.
Tunarudi. Ukisikia Brothers Academy, jua kwamba tunaizungumzia sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kutimiza ndoto zako za kielimu.
Ndoto zako, elimu,
Kuna mtu amemaliza darasa la 7 miaka 20 iliyopita, miaka 30 iliyopita, na anaona kwamba mimi bwana, anatamani kuendelea kielimu lakini hajui wapi ataenda. Tukwambie, ondoa shaka, Brothers Academy wapo kwa ajili yako kwa sababu wao wanatoa elimu huria, na elimu huria ambayo unaipata kutoka Brothers Academy si kwamba pengine haihitajiki ama haitatumika eti kwa sababu inaitwa huria.
huria,
Hapana, ule mfumo tu wa utolewaji wa elimu hiyo ndio unakuwa huru kimazingira na namna wewe kuipata ile elimu.
elimu.
Sasa unapokwenda Brothers Academy, tofauti na majengo mazuri ambayo yako pale, vile vile wapo walimu wenye sifa, walimu ambao wamenondoika, walimu ambao wana mbinu bora za kufundisha ili wewe upate matokeo.
Ndio. Ndio. Ika za kufundisha
Kwa sababu haiwezekani umekaa miaka 30 hujapata elimu ya sekondari, alafu uende, alafu mwisho wa siku kidato cha 4 uje ufeli.
mazuri.
Ni jambo lenye kukupa msongo wa mawazo na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unaanza kuokota makopo barabarani.
Kwa kweli.
Lakini unapokwenda Brothers Academy, unapopata ile elimu ya QT kwa mfano kwa muda wa miaka 2, ufaulu ni kitu chenye uhakika kwa asilimia zote, na ada yao ni nafuu sana.
Ndio. Ni cha uhakika 100.
50,000 tu.
Kila mwezi.
Hiyo ni QT. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Sasa kama upo huko ulikuwa unatamani sana kurudi shule kupata tena elimu ili na wewe uzungumze lugha tofauti. Kuzungumza lugha tofauti sio kwamba uzungumze lugha za mataifa, hapana. Wanapoitwa watu, zinapotokea fursa na wewe unaweza kuzikimbilia.
Ndio manake.
Sijui unanielewa vizuri. Wapigie Brothers kupitia namba 0717
0717
28 06 69 au 0767 28 06 69.
28 06 69. 0767 28 06 69.
Vile vile katika muhula huu mpya wa masomo, Brothers Academy wameanzisha darasa maalum ambalo ili linawahusu vijana waliomaliza darasa la 7 na ufaulu wao sio mzuri, na wale vijana waliomaliza darasa la 7 lakini hawajachaguliwa kujiunga na sekondari kidato cha kwanza.
Darasa la saba cha kwanza.
Sasa kwa pale Brothers Academy hawa vijana watasoma elimu ya sekondari kwa miaka 2 hadi miaka 3, unamaliza kidato cha 4.
2 hadi 3.
Brothers, wewe ni mwalimu tofauti na kuwa mkurugenzi.
Ndio.
Hasara gani anaipata huyu mzazi mlezi au mtu ambaye anataka kukamilisha ndoto zake za kielimu na bado anatapatapa kutafuta sehemu ya kwenda ili akatimize ndoto zake? Unamwambia nini?
Ya, mimi nachoweza kushauri kwa msikilizaji wetu ambaye ni mlengwa, kwa maana mwanafunzi au mzazi, ni kwamba si kwa ajili ya kusoma tu. Kwenye maisha aina yoyote, kama utashindwa kufanya maamuzi, kama utashindwa kufanya chaguzi, obvious ni kwamba hauwezi kupata matokeo yaliyo mazuri. Matokeo yaliyo mazuri au good result inatokana na maandalizi yako na chaguzi zako kwenye kuamua. Watu wengi wanarudia mitihani, wanafeli, wanarudia mitihani, wanafeli, mpaka inafika hatua wanaamini kwamba kurudia mitihani lazima ufeli. Na mtu anakuambia mimi nimesoma miaka mingi nimefeli, mwaka mmoja siwezi kufaulu. Na hata hivyo anakuambia mbona fulani aliwahi kurudia, karudia, karudia, hajawahi kufanya vizuri. Kwa hiyo hayo maneno na hizo tabia za baadhi ya watu wanaorudia na kufeli zimewafanya watu wengine waamini kwamba ukirudia lazima ufeli. Kwa nini hao watu wanajitokeza na kwa nini baadhi yao wengi wao wakirudia na feli? Makosa yanafanyika pale kwenye kuamua wapi waende kusoma, kwa sababu kusoma shule si swala la kuwa na majengo, lakini pia si swala la kuwa na walimu pia, ni zaidi ya hapo. Kinachohitajika, lazima ujiulize maswali ambayo hilo swali mimi huwa najiuliza. Ili ufaulu lazima ukutane na walimu sahihi wa masomo unaotaka kuyasoma, lakini pia lazima walimu wale wawe na wito na wawiwe kile kinachokugusa we mwanafunzi. Lazima mwalimu avae viatu vya mwanafunzi kwamba huyu mtu alifeli mitihani, huyu mtu amerudia mara kadhaa hajawahi kufanikiwa, ninafanyaje ili nimuondolee hii adha na aibu hii? Ukumbuke hawa watu wanapokuwa wamefeli mitihani, kwanza wana lose confidence. Akisha lose confidence, hata kule kujiamini kwake kwa kawaida kunapotea. Hata ile akili aliyokuwa nayo anaamini si yenyewe na si halisi, maana yake anasema kama ilikuwa yenyewe mbona nilifeli? Kwa hata kile kizuri alichokuwa nacho anaamini ni kibaya kabisa. Kwa anajiwekea hali ya kuwa zero kichwani. Sasa lazima kukutana na walimu ambao wanafanya vizuri. Changamoto tunakutana nayo ni kwamba hata watoa huduma wenzetu wengine wamekuwa ni vyanzo vya kupelekea hawa wanafunzi wafeli. Unakuta mtu unaanzisha shule, unatangaza shule, unafanya kila kitu, unajifagilia, unatumia gharama nyingi sana, mazingira, maelezo mengi, lakini bado hauwi tayari kuwasaidia watu hawa wafaulu, kwa sababu issue ya kufaulu ni zaidi ya kujua kwamba huyu mtu anataka kufaulu. Lazima ujue mitihani inatungwaje, imetungwa wapi, inasahihishwa je. Lakini pia mwanafunzi la faulu lazima ajibu. Unajua swali linaweza likaulizwa mtu akalielewa, lakini asijue kulijibu. Kwa sisi Brothers Academy tunachokifanya ili tufaulu na tufaulishe ni kumweleza mwanafunzi maswali jinsi yanavyoulizwa na yanaulizwa kwenye mada zipi, lakini pia ili afaulu anapaswa kujibuje. Majibu yote ni majibu, isipokuwa si majibu ya maswali husika wanaoulizwa. Kwa wanafunzi huwa wanajijibia tu na wanajibu majibu tu, wala hawajibu maswali. Yani majibu yao ni majibu. Swali je, ni majibu ya maswali? Na kama ni majibu ya maswali ndivyo walivyopaswa kujibu.
Uliloulizwa
Kwa hiyo sisi tunachoweza kuwashauri watu wanaokata tamaa, wanaosema kufaulu ni ngumu, na wengine wanasema usahishaji wa watu wanaorudia mitihani ni sio usahishaji mzuri. Mpaka wanasema kwamba marks za wanaorudia mitihani zinakuwa juu, Au wanasahihishwa vibaya, kana kwamba baraza la mitihani lina visa nao, kana kwamba baraza la mitihani haliwapendi,
Hiyo nishasikia.
Wanataka hawa wafeli tu, yani wafeli tu.
kana kwamba baraza la mitihani labda hawa watu wana nia mbovu, nia ovu na wao. Sio kweli. Baraza la mitihani ni kama mzazi, ni kama mama juu ya watoto wao, juu ya watoto wake. Kwa hiyo yeye ni yuko pale kukupa kile ulichokifanya.
Unachostahili maanake.
Yani manake wewe baraza la mitihani hawakupi marks ambazo hujatafuta wewe.
Kwa kumalizia, kabla hatujawakumbusha tena mawasiliano.
Ndio. Labda nimalizie tu kwa kusema kwamba inawezekana kabisa kusoma na kufikia malengo. Cha msingi, chagua shule sahihi. Na sisi tunaweza kujifagilia kwamba Brothers Academy tumeendelea kuwa ni baraka kwa Watanzania, hususan wale wanaotafuta credit. Tumewasaidia wengi wanaorudia mitihani kwa sababu tuna walimu bora. Tumewasaidia watu wanaosoma elimu ya sekondari kwa muda mfupi, kwa maana wale wanasoma mitihani ya QT, wanaojiandaa na mitihani ya QT. Tumewasaidia vijana form 6 ambao wanajiandaa kwenda vyuo vikuu, lakini pia tumerejesha matumaini kwa wazazi ambao watoto wamefeli darasa la 7 na tumerudisha kwenye mstari na wanafanya vizuri sana. Mwisho kabisa ni kwamba hawa watu wanaotoka mbali pia tunazo hostel ambazo zinalenga kuwahudumia Watanzania walioko mbali na wale ambao wanatamani kukaa karibu nao, tumewasaidia na kufika mbali na matumaini yamezidi kuwa makubwa, na nijifaidi kusema kwamba nafasi zipo Brothers Academy.
Watafute Brothers Academy kupitia namba 0717 28 06 69 au 0767 28 06 69.
0717 28 06 69 0767 28 06 69.
Jamani, sisi tumemaliza na changamkeni jamani.